Machi 14 kwenye Vibonzo Magazetini. Mimi naitwa Kasid Fulgence. Leo nakuletea vibonzo kutoka kwenye gazeti la Mtanzania, lakini gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe. Kwenye Mtanzania tutakuwa na Wakudata, na kwenye Nipashe tutakuwa na kibonzo ambacho kinahusiana na talaka, lakini pia tutakuwa na kibonzo kingine cha kipanya. Hiki tunakisoma kwenye gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja tuanze na kibonzo cha kwanza. Mimi leo nina furaha sana kwa sababu hivi vibonzo kiukweli vimebuniwa kwa namna yake. Sasa kwenye gazeti la Mtanzania, Wakudata leo amekutana na mwanafunzi. Umeona eh? Sasa kama unavyoona hapa, anaonekana wapo sehemu hivi kama kuna uzio. Sasa huyu mwanadada anamwambia elimu haina mwisho, rudi shule, anamwambia Wakudata. Sasa Wakudata na yeye anamshangaa kwa ile kauli yake anayomwambia, na anamjibu kwamba kila kitu kina mwisho. Mwanadada anapata mshtuko hivyo, anamwambia mwisho wa elimu ni wapi? Wakudata anamjibu sasa ni hapo chuo kikuu. Ukienda mbele unatokea Changanyikeni au Makongo Juu. Wakudata bwana, siku zote majibu yake yamekuwa yanamwacha mtu njia panda. Sasa tukiachana na kibonzo cha Wakudata, tuangalie sasa kibonzo cha Mwananchi. Mwananchi lenyewe kipanya leo hii baada ya kusikia bajeti ya nchi kuongezwa, basi baadhi ya taasisi serikalini zimeanza kuwa na wasiwasi. Kama unavyomuona huyu mwanadada hapa kwenye hiki kibonzo, anaonekana mifuko imetoka nje, kwamba tayari baadhi ya wizara zimeanza kukutana na changamoto za swala zima la pesa. Sasa hii bajeti itawaathiri kiasi gani? Lakini kinachofurahisha tu ni kwamba wanatakiwa wajipange, na ukiangalia hii ni taasisi ambayo kiukweli inatakiwa ipambane kweli kweli. Sasa tuachane na kibonzo cha kipanya, tuangalie sasa kibonzo cha talaka. Kwenye talaka hapa mimi ndo nimefurahishwa sana na hiki ambacho kimebuniwa katika gazeti la leo. Hii talaka bwana, ukiangalia kama inavyoonekana hapa ni kwamba kuna kopo kama limerushwa hivi, Kuna kopo kama limerushwa alafu limening'inizwa limeandikwa talaka. Lakini ukiangalia kuna mkono kama wa zombi, si zombi, unaona kwenye hiki kialama cha kama love hivi. Alafu kuna mkono. Huu mkono nyuma yake kuna mali, kuna ukatili, kuna ukata, ulevi, kutoaminiana na michepuko. Sasa hii michepuko na hivi vingine kama mali na ukatili vimerusha talaka. Hii talaka imekwenda ikagonga alafu likatokea bomu likalipuka. Unaona kuna mwanamama hapa na baba kama wamehitilafiana, bomu limelipuka. Sasa hakuna anayeelewa nani ni nani hapa, imetokea hali ya sintofahamu. Sasa katika hali kama hii kuna nini tunajifunza hapa? Mimi nikuache tu na kibonzo hiki kwa sababu kimenifaisha sana namna ambavyo taharuki imetokea hapa. Nisiongee mengi sana nisije nikaondoa uhondo wa hiki kibonzo. Nikutakie tu wakati mwema. Mimi naitwa Kasid Fulgence. Tukutane tena kesho kwenye kibonzo cha magazeti mengine.